Watu wengi wanapata hofu na mashaka
Many people get fear and scared.
na vitu vinavyowazunguka,
And the things that are surrounding them.
habari mbaya zinazowazunguka.
About news that are surrounding them.
Kwa nini zinapata nafasi kwenye moyo wako na mawazo yako?
Why is they getting chance in your heart and your mindset?
Ni kwa sababu mtakatifu amepungua ndani yako,
It's because righteousness has been reduced in you.
alafu habari mbaya ndio zimejaa ndani yako.
And the bad news are filling you.
Kanisa, rudi uwe mtakatifu na kila kitu kitakimbia mbele yako, ndipo utapata nafasi ya kumiliki juu ya nchi.
Church, go back and be righteous, and everything shall run away from you. Then you have the chance to reign upon the earth.
Kumbuka, kanisa limepewa kumiliki juu ya nchi.
Remember, the church was given the power to reign upon the earth.
Wengine wanaomba kufa wakifikiri wakifa ndio wanapumzika.
Some, they ask to die. They think once they die, they get to rest.
Kama mtakatifu hayuko ndani ya roho yako, ni bora uendelee kuteseka duniani huku ukitengeneza na Mungu.
If righteousness is not in you, you should continue suffering in the earth. Once you are repenting with God.
Maana nataka nikuambie hakika, ukifa wakati hujatengeneza na Mungu na Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakwenda kuanza mateso ya jehanamu.
Because I want to tell you surely, if you die and you have not to repent with God, and Jesus Christ is not the Lord of your Savior, you're going to start the suffering of hell.
Maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu.
Because the Bible says, after dying is judgment.
Nani ananielewa na kitu nasema?
Who understand what I'm saying?
Nataka nikwambie, mwanadamu unaweza ukaahirisha maisha uliyokuwa unaishi,
I want to tell you this. A human, you can live any kind of life
ukaiacha dunia ikakaa pembeni,
and then leave the world to be aside.
maana umeshaishi nusu ya umri wako unakaa na dunia,
Because you have lived half of your age with the world like that.
na wewe unaing'ang'ania dunia ya nini? Si uiache pembeni,
And why are you holding still with the whole world?
si ukae na Kristo ndani yako, si uwe mtakatifu wa Mungu, ndipo Mungu akufanye kuwa kuhani,
Live with Jesus, let the world. Just be righteous of God. Is God can make you to be priest.
alafu miliki juu ya nchi, alafu mwakilishe Mungu duniani.
And then you can rule upon the earth. And then you can prevent God.
Mungu unapomwakilisha,
When you present God, He is a King of kings.
yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana.
He is a Lord of gods.
Sema amina.
Say amen.
Utajiri na heshima anasema viko kwangu.
Wealth and respect is with him, he said.
Tena anasema utajiri udumuo.
And he said the internal wealth.
Sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo tukikubali kuwa makuhani,
So when we agree to be priests,
kama kuna watu wengine wanaitwa mafrimaso ndio wanamiliki mali,
and when there is Freemason and they're having wealth, it will turn to be vice versa.
itageuka kuwa vice versa. Kanisa ndio litamiliki mali duniani.
Is the church who get the wealth in the world.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mtakatifu anatembea na watakatifu wake duniani.
Because the righteous walk with his righteous in the world.
Na Mungu anapotembea duniani, nakwambia mapepo na mafrimaso ni watakimbia na wachawi wao.
And the ones God is walking in the world, the demons of Freemason will run away.
Wanakimbia, hawatamiliki anga lako.
They will run, they won't get a hold of your heavens.
Hawatamiliki anga lako, hawatamiliki afya yako.
They won't get hold of your heavens, they won't get hold of your health.
Kama hawatamiliki afya yako, hawezi kuwa na nguvu juu ya kifo kwa maisha yako.
They won't get off of your health. They can't have power in death over you.
Bali uzima utakuwa na nguvu ndani yako.
But life will have power in you.
Na utakaa duniani ukiwa na furaha.
And you live happily.
Utamshangilia Mungu, utamwambia asante kwa kuniweka duniani.
You praise God and tell him, thank you for putting me in this world.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.